Media, we maximize your potential.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwaga Glory Jina. Bwana, leo tumekutana na dada mwingine hapa mwenye matatizo kama yale ambayo tunayatafuta kila siku. Lakini pia kama unavyoona nimemkuta kwenye situation ambayo anachuma mboga na hisi anahitaji sana swala zima la kuandaa chakula. Nadhani tutamsikiliza kiufupi sana kidogo tu atuambie ili tumwache aendelee pia alichokuwa anakifanya. Habari?
Ni nzuri.
Uko fresh kabisa?
Nipo salama.
Labda tunaweza kukutambua kwa majina, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Naitwa Fatuma Ilunga. Sishughulishe tena kazi yoyote.
Hauna kazi yoyote.
Ndiyo.
Pole sana kwa kweli.
Asante.
Hapa nimekukuta ukichuma mboga. Unachuma mboga kwa ajili ya kuandaa chakula au unapalilia? Maana uko maeneo ya shambani.
Hapana, nachuma mboga za kula.
Unachuma mboga kwa ajili ya kula.
Ndiyo.
Okay. Tungejua kihistoria yako kiufupi, unaweza ukatutambulisha kwamba unaishi wapi, village gani, lakini pia una familia kama unayo, una watoto wangapi, una mume hivyo?
Naishi zone ya 10, Kasisi 4 kwa 2.
Ndio.
Nina watoto tulipoteana, ila saa hizi sijawaona kwa kweli.
Pole sana kwa kweli. Umepotezana na watoto?
Ndio.
Labda unaweza ukatuambia mlipotezanaje na ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hauna mume?
Tulipotezana tunaenda shamba na wamama, tulikuwa shamba. Sasa mama wakamtokea wajambazi, walikuwa na mapanga. Wakishatoka na mapanga ndio wakaanza nani mama pale wanaanza kumkaba. Sasa kwa mimi nilikuwa nasikia mama analia, ndio nikaanza kuchungulia. Sasa kuna nini? Ndio kuangalia watu beko na mapanga na wengine beko na mabunduki wawili. Sasa mimi kwanza naenda natamba natamba, ndio kumkuta, nikakuta papori hivi mama wakamuua. Mimi nikaanza kukimbia, ndio wengine wakanibeba, nikaanza kuja nao, ndio wakanileta paka hapa 2023. Ndio wakanileta hapa, ndio nikaja paka kufika hapa, na watoto nao wakakimbia hivyo, wala sijui paka hivi.
Haya, aisee, pole sana. Umesema kwamba hilo tukio lilitokea ndo siku ambayo ulipotezana na watoto wako. Una watoto wangapi, lakini pia walikuwa na umri gani?
Nilikuwa na watoto wawili wana umri mmoja ana 10 na mwingine ana 8.
Aisee, pole sana. Pole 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 sana kwa kweli. Ni majambo ya kusikitisha sana jamani. Mtoto wa miaka 8 anakosa malezi ya mama. Sio vitu vizuri kabisa, ni vitu vya kusikitisha sana sana sana. Lakini pia kwa mazingira haya sio mtu wa kukaa mbali na watoto wake au familia. Labda unaweza ukatuambia changamoto yako hii ilianzaje?
Hii changamoto nilizaliwa, nikazaliwa nikafikisha miaka 2 ndio nikarudia tena chini. Ndio nikaanza kutembea, ndio mazingira paka hivi niko hivi hivi. Nikaanza kutembelea nani tumbo kumwisho nikaanza kuinuka, naanza kutambaa paka hivi, ndio nipo hivi hivi, ndio mazingira jinsi nilivyokuwa.
Aisee, pole sana, pole. Umesema kwamba tukirudi kwenye swala zima la watoto, haujawahi kupata histori yoyote kuhusiana na wao wala mawasiliano nao yoyote?
Sina hata kidogo. Sina kwa kweli.
Unajisikiaje kuishi mbali na watoto wako na hali hai ungekuwa na uko na hali kama hii?
Niko najisikia tu pweke manake muda mwingine unatamani tu siwe duniani kwa kweli kuishi hivi. Ila watu wanakuja wanakufariji hivyo hivyo, mwisho nakuwa nakomaa hivi hivi. Mpaka hivi ndio nipo. Nashukuru Mungu watu wa kunifariji. Nilipata pressure wananipeleka peleka juu ya kukumbuka mawazo, msongo wa mawazo, ila nipo sawa tu saa hizi nashukuru kidogo.
Ndio vile.
Aisee, pole sana. Labda unaweza ukatuambia kwanza, tukianzana na ndoto yako, ulikuwa una ndoto ya kuwa nani ukikuwa mkubwa? Ukikuwa labda kwa muda fulani, ulikuwa unatamani kuwa nani?
Natamani ningekuwa mfanya biashara tu. Ningekuwa mfanya biashara. Sasa uwezo ndio sina.
Okay. Hatujajua umri wako kwa sasa hivi, una umri wa miaka mingapi?
35.
Aisee, pole sana jamani.
Tano.
Ulipata watoto wako ukiwa na umri gani?
Mimi nilikupata mwingine nilikuwa na miaka 18. Na wa kwanza nilikuwa na miaka 16. Na wa pili nikafuatanisha tu vile. Wote wawili. Tatu mwaka miwili na nikazaa mwingine.
Aisee, pole sana. Na wao hawajawahi kuuliza kuhusiana na mama?
Mama alikufaga yeye.
Yaani nasema watoto hawajawahi kuuliza hata kuhusu mama anaendeleaje?
Hawajui, mwenyewe alikimbia nao na wala mimi mwenyewe alikimbiaga nao sijui hata kwenye wepo. Sijui hata familia yenyewe nayo ndio hiyo, sijui hata kwenye wepo. Mimi mwenyewe aliniletaga huku, ni mwenyewe alinibebaga tu, alinibebaga paka kwenye mtumbu, kwenye boti. Kulikuwa baba mmoja ndio alinichukuaga, akawa peni kwa naenda nalia nalia, ndio nikajua na huyu naye labda ni jambazi, kumbe ndio akaja kuniponesha, akanibeba akanipeleka paka kwenye mtumbu, ndio nikaja paka pa Kigoma. Nikasaidia Watanzania wakanipokea, nashukuru Mungu.
Aisee, pole sana. Ni changamoto gani ambazo umezipitia kipindi unakuwa ukuaji wako kwenye malezi ya familia lakini pia na jamii?
Kipindi cha familia nilikuwa na mama yangu, nilikuwa na mama na familia wengine walikuwa wananinyanyasa. Unajua niko hivi mlemavu, pataniona samani. Hapataniona wa samani, sina kitu. Hapataniona wa samani. Sasa njo ila mama yangu alikuwa tu vizuri na mimi. Si niko mtoto wake, ila familia sikuwa nao vizuri kabisa. Kabisa. Wakunichukia, utatusaidia nini we kilema? Hata wajirani wengine wanakuambia hivyo hivyo, utatusaidia nini? Unatembea kama umbwa, unafanyaje? Hata humu kambini tunapata machangamoto mengi, kwa kutudharau, kwa kufanya nini, ila sisi ni tunarizika na agisi Mungu alivyoniumba.
Pole sana kwa kweli.
Asante.
Inasikitisha sana jamani, kabla hujaumbwa hujaumbika. Sio vizuri sana kumwambia mtu wa namna hii kwamba anatembea kama mbwa. Jamani, wewe umezaliwa na miguu yote au unatembea vizuri na unasema vizuri, mshukuru Mungu. Usidharau chochote, haujaleta chochote duniani. Mimi nimestaajabu sana kuona kwamba sisi ndugu zetu ndo sisi hao hao tunawadharau watu kama hawa. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa jamani. Lakini pia natamani uwaambie ndugu zetu wanaoangalia Michael Bella Media wakusaidie nini na ni changamoto gani ambazo unazipata? Yaani nikizungumzia mahitaji gani ambayo unayakosa?
Mahitaji nayakosa ni godoro. Nilikuwa na kagodoro nilipokea kalisha katika, kalikuwa kadogo. Nikapokea nikalalia paka hivi kana katika. Sasa sina godoro na betri. Sina kabisa.
Lakini pia ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani wakufanyie ukiachana na hiyo?
Mtaji. Napenda nisaidiwe hata mtaji nianze kutia hata nitaona tu. Nitaona Mungu ataniwezesha njo niwe.
Labda maana watu ambao wanakuangalia wanapenda kusikia unatamani kufanya biashara gani, yani unatamani kuweka nini ili waone ni namna gani wanaweza wakakusaidia. Wewe unatamani kufanya nini?
Natamani niweke biashara hata ndala, maebo ya wakina mama au machupi.
Nianze kuweka hata pale mlangoni, juu kutembea sitaweza, sina baskeli, sina chochote kwa kweli. Ndio.
Sasa lakini pia ningetamani kujua labda ni kitu una baiskeli kwanza ya kutembelea, lakini pia ni nani ambaye huwa anakusaidia saidia hasa hasa zile shughuli zote za nyumbani?
Kuna jirani ananisaidiaga, watoto wake wanakuja wananisaidia, jirani yangu pale. Ananisaidiaga kweli nikikosewa na watoto wake wanaenda kuleta maji. Akiniona naanza kufua, wanakuja kunibebea muda mwingine nafua mimi mwenyewe na leo tafua mwenyewe ni ichangamsha hata damu. Nafua. Nikipenda hivyo hivyo wanakuja kubeba wanafua. Njoo bana namshukuru, njoo na jirani mwenyewe ananisaidia kwa kweli. Na nanyoa ananiona kama mtu.
Jamani, mimi nadhani mmesikia, mama anahitaji msaada mkubwa sana. Changamoto ni kubwa, na kati ya wote ambao nimewatembelea changamoto zao nyingi zinakuwa ni sehemu ya kulala. Sehemu ya kulala ni changamoto sana kwa ndugu zetu wa namna hii. Kwa hiyo jamani, tujitahidi sana, mwenye chochote tunaomba kabisa usapoti, maana sio vizuri kuona mtu kama hivi ananyanyasika au na sisi tupo tuna uwezo, una uwezo wa kufanya kitu, unamwangalia mtu yuko kwa namna hii. Kwa hiyo jamani, mimi nahitaji sana sapoti yenu, chochote ulichonacho, chochote ambacho kinaweza kikasapoti, sapoti. Mazingira ambayo yupo sio sahihi wala sio rafiki. Tunahitaji sana nguvu yenu, tunahitaji pia maneno yenu ya busara, lakini pia na wale wote majirani ambao wanasema vibaya kuhusiana na wagonjwa kama hawa, sio vizuri. Wewe hujaumba hujaumbika, labda sio kwako ikawa kwa familia yako. Kwa hiyo sio vizuri kumsema vibaya mtu wa namna hii. Tuna uhitaji sana wa kusapoti na kusaidia sana vitu kama hivi, watu kama hawa. Mimi naitwa G Glory Gina, nyuma ya kamera niko na Brother G. Hakikisha una comment kwa chochote, kama kuna namna hujapendezwa au kuna namna unatamani iwe zaidi, tunaomba ucomment, utakuwa umetusaidia sana. Asante, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.